Sasa tukielekea katika kaunti ya Baringo, hivi majuzi tulishuhudia huyu mbunge Florence Chematia akiwarai tu pale wakaazi wa Mchongoini kwamba yeye mwenyewe angewasaidia kuwafadhili kununua silaha za kujilinda kutokana na utepetevu wa usalama. Na hii leo tunafahamu fika kwamba anafaa kufikishwa kotini kutokana na madai ya uchochezi wa matamshi. Mwanahabari wetu Ken Ruto amekita kambi pale. Ken, kufikia sasa, je, mbunge kashawasili kotini au la?
Asante sana Frida Mwaka, ukiwa katika jumba la Nation. Hapa tuko katika mji wa Kabarnet, katika mahakama kuu ya Kabarnet, ambapo kwa muda wowote kutoka sasa tunatarajia mjumbe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Florence Chematia kufikishwa mahakamani ili kupeana kutoa taarifa kuhusu madai kwamba aliweza kuchochea wakazi wa kaunti ya Baringo ili kuweza kununua silaha. Katika mahakama hii ya Kabarnet tunaweza kuona kwamba wafuasi wake wameweza kufika kwa wingi sana ili kuweza kushuhudia pengine ni yapi yatakayojiri katika mahakama hii ya Kabarnet. Na inakumbukwa kwamba Chematia alikuwa alitiwa mbaroni hapo jana katika mji wa Nairobi alipoletwa kutoka Nairobi hadi eneo hili la Kabarnet. Na kwa muda wowote kutoka sasa tunatarajia kwamba Chematia ataweza kufikishwa mahakamani ili kuweza kujibu madai katika yale aliyodai katika wiki moja iliyopita. Na ila tu kutupa taswira kamili ni kwamba katika eneo hili la Baringo kumeshuhudiwa na visa vya utofu wa usalama ambapo kwamba tuweza kuona sasa wanasiasa pengine wanadaiwa kuweza kuongezea joto katika hizi vitu vya ambazo zimeweza kuleta ongezeko la visa vya usalama katika eneo hili. Pengine Frida, kama kuna swali.
Naam, Ken Ruto, tu kwa dakika moja tu, labda unazungumza hapo na wakazi, waulize wanatarajia kusikia yepi kutoka kwa mahakama.
Pengine kwa sasa wakazi wengi ambao wamejitokeza katika eneo hili waliweza kueleza kwamba wanasema kwamba Chematia aliweza kusema yale wengi walikuwa wakisema mioni mwao, lakini kwao kwamba wanatarajia kwamba yale yote yaliyotokea katika eneo la Lamaiwe ni kwamba pengine Chematia aweza kutuhumiwa kwa sababu ambapo haezi, yani hakukuwa na madai yoyote. Lakini kwa baadhi ya wengine pia wanasema kwamba Chematia aliweza kutoa madai ambayo ilikuwa ni kali sana na pia inaweza kuhujumu hali ya usalama katika kaunti hii ya Baringo na maeneo mengi katika kaunti hii.
Asante.